Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 4 la Majilio, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohani wa Kanti Padre. Masomo yetu, somo la kwanza linatoa kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 4 na aya ya 5 hadi aya ya 6. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 56 hadi aya ya 66. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 57 hadi aya ya 66. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hili. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakaastajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumtumainia Mungu kila wakati. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunasikia simulizi ya kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Mama yake tumesikia baada ya siku zilipotimia anamzaa mtoto mwanamume, na inakuwa ni furaha kwa Elizabeti, ndugu, jamaa na majirani, baada ya kuona Mungu amemfanyia wepesi, amemfanyia tendo jema Elizabeti. Elizabeti alimtumainia Mungu daima, alimwamini Mungu daima, na hivyo anapata tuzo. Baada ya kumtumainia Mungu, anapata tuzo ya kupata mtoto. Ndugu zangu, tujiulize mimi na wewe, je, tunamtumainia Mungu yupi? Tuna imani na Mungu yupi? Tukumbuke kwamba baada ya kumtumainia Mungu kuna tuzo, kuna zawadi, kuna neema na baraka zake. Mfano mzuri tumeonyeshwa na Elizabeti, anazaa mtoto na mtoto huyo ni anakuwa mtangulizi, mtu anayekuja kutengeneza njia ili Bwana wetu Yesu Kristo aweze kupita. Tunaona hata jinsi jina lake linavyopatikana la Yohane ni jina linalopatikana kwa ajabu sana, kwamba mama yake hilo jina lipo kwenye ukoo wake wala kwa baba yake, lakini pia hata baba yake ambaye alikuwa haongei, alikuwa hawezi kusema neno, anaashiria aitwe jina hilo hilo la Yohane. Kumbe ndugu zangu, sisi pia tunaalikwa kuwa wajumbe wa Mungu. Tunaalikwa kuwa kama Yohane Mbatizaji, tuwe watu wa kutengeneza njia ya wenzetu kwa Kukutana na Kristo, ya wenzetu kukutana na Mwenyezi Mungu. Lakini sisi badala ya kuwa daraja la wenzetu kukutana na Mungu, kukutana na Kristo, tunakuwa ni daraja bovu la kuwadondosha wenzetu katika dhambi na kuwapoteza wenzetu katika dhambi na sio kuwaunganisha na Kristo. Yohane Mbatizaji alihubiri toba ya kweli, watu watubu, waokoke, waweze kukutana na Kristo. Sasa mimi na wewe tuhubiri pia kwa wenzetu, tuongee na wenzetu, na sisi wenyewe tuwe tayari kutubu na kuweza kukutana na Kristo. Tuwe wajumbe wazuri wa Kristo, huku tukimtumainia Mungu na Kristo siku zote za maisha yetu. Maana kwa kumtumainia Mungu tunapata tuzo la baraka, neema na kila kitu ambacho tunakihitaji katika maisha yetu tunakipata. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane wa Kanti Padre. Atuombee yeye alikuwa anamtumainia Mungu daima, alimwamini na kumpa maisha yake yote na akampa tuzo la kuwa mtakatifu. Atuombee na sisi ili kwa kumtumainia yeye kama Elizabeth alivyomtumainia na kupata zawadi ya mtoto, na mtoto huyo akawa mtengeneza njia ya Kristo, na sisi basi tuweze kupata zawadi hizo. Katika wafanyabiashara, biashara yao iende vizuri. Kwa ambao ni matasa wapate watoto, walio wagumba wapate watoto, na wale ambao wanafanya shughuli mbalimbali na wenyewe Mwenyezi Mungu kwa kupitia maombezi ya Mtakatifu Yohane wa Kanti Padre atuombee shughuli zetu, mahangaiko yetu siku zote yawe ni ya kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifatiri Manuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asante na kunisikiliza, na watakia Alhamisi njema, maajilio mema tunapoelekea mwishoni, na tafakari njema, na neema na baraka za Kristo ziendelee kwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.